Mtazamaji, utakumbuka ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa mara kadhaa akisisitiza juu ya ubora linapokuja swala la ujenzi katika miradi hii yote, miradi yote mikubwa na miradi yote ambayo inahusika hapa nchini Tanzania ikitekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye hivi sasa, mtazamaji, unafahamu ya kwamba tunaelekea kutimiza mwaka mmoja tangu alipoingia madarakani. Mhandisi Faustin Kataraia ambaye ni mkurugenzi wa miundombinu ujenzi kutoka shirika la Reli Tanzania TRC akazungumza hapa namna ambavyo viwango vimekuwa vikizingatiwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 na vipande vyote vile ambavyo vimekuwa vikisimamiwa na shirika la Reli Tanzania.
Maabara zipo kwenye hii mobilization, kila tuna maabara za kwa ajili ya vile viwango vya materials ambazo ni za site hasa, kwa mfano udongo na kokoto na zege. Lakini kuna materials zile ambazo ni kubwa, kwa mfano nondo, simenti na cores zile za geotechnical investigation. Zile tunatumia maabara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo yeye ni independent, tulishampitisha huyo. Alafu zile zingine zinapitishwa na TBS, maabara za TBS wanajiridhisha na vile viwango. Kwa hiyo tuna aina tatu ya viwango vya vifaa tunavyovitumia. Shirika la Viwango Tanzania maabara yao, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maabara yao, pamoja na maabara ambazo ziko site.
Mtazamaji, linapozungumzwa swala la ujenzi wa reli ya kisasa, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa vipande vyote, faida kemkem zimekuwa zikitajwa. Hebu tujaribu kujikumbusha. Tuna hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Atupele Mwakibete, anakukumbusha wewe mtazamaji na Watanzania na yeyote yule ambaye unatazama wakati huu namna ambavyo mradi huu utakwenda kuwanufaisha Watanzania.
Manufaa bila shaka, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mengi, lakini manufaa mojawapo kwanza, kama mnavyofahamu, reli hii haitakuwa tu reli kwa ajili ya kubeba abiria, ni kama ziada tu, lakini ni huduma, ni huduma. Kubeba abiria ni huduma. Tunaweza tukapata faida ama tusipate faida, lakini target kubwa ni kubeba mizigo, ndiko ambako tumepelekea nguvu kubwa kama serikali, na reli zote hizi zina umuhimu mkubwa. Tulipokuwa pale kwa mkuu wa mkoa nilisema kwamba mapatano ya nchi 12 wanachama wa maziwa makuu, na mimi nilishiriki kumwakilisha Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii Profesa Mbarawa. Mojawapo wa maeneo ambayo tumekubaliana ni kushirikiana katika njia kubwa ama mizigo ama ulinzi ama usafirishaji wa bidhaa katika maziwa yetu. Sasa Ziwa Victoria, bidhaa zinazotoka Rwanda, ameni zinazotoka Uganda kuja kwetu nchini automatically zinapita Ziwa Victoria, na bahati nzuri tayari wenzetu wa Uganda wameamua kupitisha bidhaa zao na tumeshaanza kuwapata wateja, tumeshawapata hususan katika issue ya mafuta. Mafuta yanayotoka nje kwenda nchini Uganda. Sasa badala kupitia ile treni ya zamani, maanake itapita kupitia hii standard gauge na mizigo cargo zingine nyingi zaidi. Sasa hivi Uganda tunafanya nao kazi kwa asilimia 2 tu ya mizigo ambayo inapita nchini, hususan bandari yetu ya Dar es Salaam. Tunatamani ifike asilimia isiyopungua 40. Sasa itafikaje huko? Ni kwa kupitia hii njia ambazo tunawekeza asilimia nyingi sana hizi za mabilioni, matrilioni ya shilingi kupitia shirika letu la reli nchini. Kwa kuna manufaa mengi, lakini pia tunataka kufungamanisha kati ya uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, kwa maana tukizungumzia habari za viwanda, tukizungumzia habari za uwekezaji, tukizungumzia habari za kilimo, huko inakopita relini huko ndiko ambako itakuwa inachukua mizigo na kuipeleka sehemu husika viwandani ama bandarini na kwenda kusafirisha nje ya nchi.
Naam, mtazamaji, bana, baada ya kusikiliza upande wa serikali na upande wa shirika la Reli Tanzania, tugeukie sasa upande wa kamati, upande wa bunge. Kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu ikiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti Moshi Selemani Kakoso, na hapa anazungumza na kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa naye Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati.
Jumla ya shilingi trilioni 14.6 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kujenga reli. Tunaipongeza sana serikali. Lakini pili, tunawapongeza ninyi wizara kwa kusimamia miradi hii ya ujenzi wa reli. Miradi hii ni muhimu na ni mradi ambao unakuja kuwaunganisha karibu Watanzania wote. Tunafahamu tunajenga reli kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro, Makutopora, Makutopora, Tabora, Tabora kwenda Isaka na Isaka kuja huku Mwanza, lakini bado tuna vipande vingine ambavyo viko kwenye mchakato, kipande cha reli cha kutoka Tabora kwenda Kigoma, lakini tuna matawi mawili ambayo nayo yako kwenye mchakato, tawi la kutoka Uvinza kwenda Msongati, Msongati hadi nchi ya Burundi, lakini kuna tawi lile la Kaliwa kwenda Mpanda, Mpanda Karema. Hii yote ni mipango ambayo imepangwa na serikali ambayo tunaiona ina manufaa kwa nchi yetu.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tuko Fela na ndio tunamalizia malizia taarifa yetu. Sasa twende tukamsikilize mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania, Profesa John Kondoro ambaye alisimama na kutoa shukrani kwa niaba ya shirika la Reli Tanzania TRC. Neno la shukrani kwa kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu mara baada ya kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania, kwanza tunawashukuru kwa moyo wenu. Jana mmetembea umbali mrefu sana mpaka kufikia kwenye mradi wetu, lakini pia bado mkawa na shauku na nguvu ya kuja kutembelea na kuona hatua ambazo tumefikia. Nipende kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli ni washukuru kwa maelekezo yenu, kwa jinsi ambavyo mmeona, lakini ushauri pia kwa baadhi ya maeneo na pia maelezo mbalimbali ambayo yanatusaidia katika usimamizi na utekelezaji wa kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kulingana na viwango lakini pia na matakwa yetu.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa hii kuhusiana na ziara ya kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu ikitembea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka, tukiwa hapa kambi ya mkandarasi hapa Malampaka katika kipande hiki cha 5 cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Wametembelea na kujionea kile ambacho kinaendelea kwa maana ya ujenzi ukifikia zaidi ya 4%. Mtazamaji, naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Malampaka, kipande cha 5 cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Tuseme asante na kwaheri kwa sasa mtazamaji, kazi iendelee.